Nikukaribishe tena kutoka katika pande zote za Afrika na viunga vyote vya East Africa. Karibu tena katika kazi hii ambayo tuko nayo. Kuna bidada huyu ambaye tunamuona anafahamika kwa jina la Hosana, na hapa alikuwa akifanya kazi ya kutengeneza generator. Yeye ni fundi makenika, na huyu bwana aliyekuja alikuwa ameweza kumpa kazi hii, na alifika akamuuliza hii kazi itaisha saa ngapi? Hosana bwana tu alimjibu kwamba hii kazi bwana ni nzito sana, kama unavyoweza kufahamu, sio rahisi kuweza kufanya kila mtu kwa wakati unaotakiwa. Jamaa bwana alikuwa anamdharau sana kwa sababu ni mwanamke, akaamua tu kumwambia bwana, hii kazi bwana imechukua muda mrefu. Bibi akamwambia sasa imechukua muda gani? Jamaa akamwambia hapana, siwezi kuendelea kusubiri. Bibi bwana ikabidi tu aweze kuacha kazi hii, na mshikaji alimwambia tu ni bora uache hii kazi kwa sababu usione kama unaiweza. Bibi bwana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimdharau kwa sababu yeye ni mwanamke, amekuwa akijisikia vibaya sana. Basi akawa ameweza kurudi nyumbani bwana. Baada ya kuwa amerudi nyumbani, ni kwamba unaweza ukashangaa ni kwamba nyumbani kwao maisha ni mazuri sana, lakini yeye amekuwa akipenda kazi ya masuala ya engineer. Hivyo basi mama yake aliweza kumkabidhi tu kwa dada yake aweze kukaa naye. Dada yake alikuja kumuuliza mbona umenuna? Akamwambia bwana, mimi sijanuna bwana, niko sawa tu, lakini kuna mtu kanikela huko. Yaani mimi nimefanya kazi masaa yote afu anakuja ananiambia kwamba kazi siwezi tena kuendelea nayo. Hivi ananifikiriaje? Ananichukuliaje? Ananiona mimi tu ni mjinga, siwezi kufanya lolote. Dada yake akamwambia lakini na wewe mwenyewe nimeshakwambia kila siku nakuelekeza, hizo ni kazi za wanaume. Sisi wanawake tunatakiwa tukae tupendeze, tuwe na muonekano mzuri kama hivi. Dada yako akamwambia ah, naona ese, ninaona unavyopendeza. Akamwambia sasa yote kwa yote hapa sasa hivi nataka nene kaonane na shemeji yako, kwa hiyo cha msingi nahitaji kuondoka sasa hivi. Akamwambia okay, basi kama unahitaji kuondoka basi. Sister akawa ameondoka. Ni kwamba bibie bwana anapenda pia michezo ya kiume sana. Dada yake baadaye anamkuta bibie yuko anafanya mazoezi na wanaume, kitu ambacho kimfanya dada yake ambaye ni Vicky aweze kushtuka sana. Akasema jamani, sasa hii ndio kitu gani unafanya mdogo wangu? Akamwambia sasa dada, kwani kuna shida gani? Akamwambia hebu twende nyumbani bwana, hii kitu gani tena unafanya hapa? Lakini alimwambia bwana, mimi siwezi kuondoka kama unavyotaka wewe, hebu subiri kwanza, mbona unakuwa na haraka hivyo dada? Akamwambia basi twende nyumbani bwana sasa hivi, mambo gani tena unafanya hapa na hao wanaume hapa? Hawa masela nao bwana wakawa wamemjia juu sana dada yake, wakamwambia bwana, mbona unatufanyia hivyo? Basi sister ikabidi aweze kuaga ambaye ni Hosana, akabidi kuwapa tano masela ambao alikuwa anapiga nao tizi hapa ili waweze kuondoka sasa na dada yake. Basi bwana akawa amewacha wanaye kama hivyo, wewe unyama unyama mwanangu sana tu. Basi wakawa wameondoka, kitu ambacho dada yake kilikuwa kinamwacha mdomo wazi, kwa sababu alikuwa anajiuliza. Baada ya kuwa amerudi nyumbani, akaendelea kuongea sana, kwa nini hiyo tabia? Kwa nini unakuwa na ukaribu sana na wanaume alafu unafanya matendo ya kiume? Nguo zako zenyewe hutaki kuvaa nguo za kike, unavaa nguo za kiume. Basi Hosana alikuwa anamsikiliza, lakini alimwambia dada, haya ni maisha ambayo mimi napenda kuishi. Isitoshe sipendagi sana maisha ya kukaa kama mwanamke, napenda kufanya maisha kama ya mwanaume. Bwana dada yake akawa amekasirika, akamwambia hapana, mimi sijapenda, mimi sijapenda kabisa unavyofanya. Akamwambia mimi sijali, wewe umependa wewe hujapenda. Akamwambia unataka wewe unavaa mavazi ya kike. Basi sasa hapa ni siku nyingine tena ambapo kuna mwamba mmoja alikuwa akilalamika sana gari ambayo aliyokuwa nayo ilikuwa imepata hitilafu, na hivyo alikuwa anamtafuta fundi, lakini fundi alikuwa hafiki kwa muda mrefu sana. Kumbuka katika mitaa hii ndiko pia bibi ambaye ni Hosana pia anakofanya kazi zake, na hapa alikuwa akitoka na akakutana na udogo mmoja, akamwambia bwana, kuna bwana pale gari yake imeharibika, twende ukaone namna gani ya kuweza kumsaidia. Basi Hosana akamwambia basi haina noma, lakini mshikaji hapa alikuwa anajiuliza sasa nafanyaje hapa, si chochote. Kuna dogo hapa akawa amekuja akawa kama vile anataka kumsaidia hivi, lakini dogo bwana akamkopoa simu akaweza kukimbia, lakini Hosana na huyu mwamba wakaweza kumfukuzia huyu mdogo na kuweza kumkamata na kuichukua hiyo simu ambayo huyu bwana mdogo ameweza kumkwapua huyu mshikaji. Basi wakawa wamemdhibiti huyu bwana mdogo na kuweza kuchukua simu. Basi baada ya hapo bibi ambaye ni Hosana akawa amerudi nayo hiyo simu kuweza kumkabidhi huyu mwamba. Huyu mwamba bana ni mwigizaji ambaye sio mkubwa sana katika nchi ya Nigeria, lakini ni mwigizaji ambaye ameanza kupata jina tu hivi karibuni. Huyu bwana jina lake anaitwa Brian, na huyu Brian bwana, ili gari kwamba alimeweza kuharibika, bibi basi akamwambia haina shida, kwa kuwa mimi ni fundi garage, ngoja niweze kukusaidia namna ya kuweza kurekebisha hii gari. Basi mtoto wa kike bwana akaweza kuweza kurekebisha hii gari, akagundua kwamba tatizo tu lilikuwa liko kwenye betri, na mshikaji ambaye ni Brian alikuwa hajafahamu, lakini bibie kwa sababu yeye ni fundi garage akaweza kugundua tatizo kwamba lilikuwa ni nini. Basi akaweza kurekebisha gari na gari bwana ikaweza kuwaka, kitu ambacho kilifanya Brian aweze kushangaa sana uwezo wa huyu mrembo kwamba ana uwezo wa kutengeneza gari kama hivi. Basi Brian akaja akamshukuru sana bibi, akamwambia ni jambo dogo tu, hata usipate shida. Lakini bwana, siri iliyopo ni kwamba alikuwa tayari kashavutiwa na muonekano wa mwamba hapa, na kwa sababu kipindi chote yuko single na muonekano wake ni kama mwanaume, basi akajikuta tu ndio vile tayari ameshamzimikia mwamba hapa. Basi mwamba akawa amemshukuru na bibi akawa anahitaji kuondoka, lakini hakugeuka kwa muda huo huo, ni kwamba alikuwa akimtazama mwamba, ni kwamba tayari ameshaanza kuangukia katika dimbwi la kumpenda huyu mshikaji. Basi baadaye alivyorudi kwa dada yake akawa anamsimulia na kumwambia kwamba yani huwezi amini mpata mwanaume. Dada yake akamwambia mwanaume gani ambao wewe umempata? Akamwambia nimempata mwanaume, kwa kweli ana muonekano mzuri, kwanza na gari zuri, yani kwa kweli nimempenda, sio masiala. Dada yake akamwambia haya sawa, kama umempenda ni wewe, kazi kwako. Mwanaume tumekutana naye siku ya kwanza na unasema tayari ushampenda. Hapa ni siku nyingine alikuwa anafanya mazoezi asubuhi yeye na dada yake, yani Vicky pamoja na hawa ni ndugu, na baadaye sasa wakawa wamekutana na gari ambalo la yule mwamba ambaye ni Brian. Brian akaweza kuwasalimia, lakini sasa hii tena ni siku nyingine ambayo bibie aliweza kukalili kwamba gari ya Brian iliweza kutokea wapi. Kumbuka tayari kashaweza kumpenda.
Alikutana na tangazo ambalo lilikuwa linahitaji mfanyakazi ambaye atakuwa anaendesha gari la bosi wake, na alivyoona sasa, kwa sababu hii ni nyumba ya Blani, kumbuka pia alivyokutana Blani mara ya mwisho aliweza kufahamu kwamba Blani anaweza kuishi wapi. Basi akaja kuingia ndani na kuweza kuongea na Blani kwamba anahitaji hiyo kazi. Akamwambia ni vizuri sana kwa sababu wewe pia ni dereva lakini pia ni fundi gereji. Bibi akamwambia ndio nafahamu pia kutengeneza gari linapokuwa na changamoto ndogo ndogo. Akamwambia basi haina shida, ajira kwa kweli umeweza kupata, nitakuajiri, nitakulipa na ninachoomba tu kwamba uweze kuniendesha. Bibi basi akawa ameshukuru sana, akaweza kuaga ili aweze kuondoka. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ameweza kupata nafasi ya kuweza kumuendesha Blani, lakini ndani ya moyo wake anatamani kukaa karibu na Blani kwa sababu tayari ameshaweza kumpenda. Basi alivyoweza kurudi nyumbani akaanza kumwambia dada yake kwamba yani huwezi amini, yani yule mwanaume ambaye tulikutana naye ile siku ndio ambaye nilikuwa nakwambia sasa, na tena sasa hivi kwamba nitakuwa namuendesha kila siku katika gari lake. Bibi yeye basi ambaye ni dada yake ambaye ni Viki akawa anashangaa, lakini upande wa pili huko wa Hosana kwake ni furaha na shangwe tu. Dada yake akamwambia sawa, kama umeweza kumpata ni jambo zuri, lakini sasa ni ngumu kuelewa kwamba naye anaweza akawa anakupenda. Akamwambia hilo kwa sasa hivi mimi sijali, ninachotaka tu nikae naye karibu kwa sababu tayari nampenda na zaidi ya yote tu taratibu atanielewa. Basi dada yake alibakia tu akishangaa akasema hey, I say kuna kazi, hawa watoto 2000 wana balaa. Akabidi tu aweze kushangaa kwa sababu mdogo wake anaita visanga ambavyo havijawahi kutokea. Sasa hapa ni asubuhi, ni siku nyingine, tunamwona bibi ambaye sasa ni Hosana alikuwa amekaa nje hapa anaweza kumsubiria mshikaji ambaye aliyekuwa ni Blani. Blani baada ya kuwa ametoka akamuuliza, jamani ndio umekuja hivi kiume kiume, mbona sijaelewa? Bibi yetu akamwambia hamna, ni kawaida, oga napendaga tu kuonekana katika muonekano kama huu. Basi mshikaji akaona isiwe issue sana, akamwambia basi ni sawa, tunaweza tukaanza safari. Basi bwana, siku hiyo sasa ikabidi iwe ni siku ya kwanza sasa ya kuweza kuanza safari ya kuweza kumsafirisha mshikaji, na baadaye wakaweza kutoka katika mizunguko yao, na Blani bwana akawa amerudi ndani na kuweza kusiti hapa katika kochi, na bibie bwana akamwambia basi bosi, nashukuru kwa ajili ya kazi ya siku ya kwanza, basi mimi nahitaji kuweza kuondoka. Blani akamwambia asubiri kidogo, naomba unisaidie unipatie kidogo kikombe cha chai. Basi bwana Blani akamwambia anahitaji uweze kunisaidia, lakini pia katika mambo mengine ambayo nitakuwa nahitaji. Bibi akamwambia haina shida bosi, fungue gari hii hapa. Basi sasa bwana Blani akawa amepigiwa simu ya dharura, hivyo akahitaji kuweza kuondoka, lakini ghafla bwana kuna wageni hapa wawili wakawa wamekuja na wakaanza kuongea maneno ya kashifa sana kwa Blani. Akamwambia Blani, unataka uende wapi? Mbona unarudi nyuma? Blani akarudi huku akijichekesha chekesha kidogo. Bwana akaanza kumwambia, sikiliza, nilikwambia hii gari huo unalipia kila baada ya wiki, lakini sasa hivi ulipii, na hii gari unafahamu kabisa inatakiwa kila siku mimi niwe narudisha hesabu kwa bosi. Blani akamwambia subirie, nilikuelekeza kwamba hii gari nitakuwa nakuletea hela, lakini mambo yangu hajakaa vizuri. Blani bwana akawa anaomba, bwana sikilizeni. Bibie bwana kwa bahati mbaya akawa amenyosha hiyo funguo na jamaa akawa ameikwapua na kuweza kuchukua hiyo gari na kuweza kuondoka. Blani aliendelea kuongea nao lakini hawakuweza kumsikiza. Blani bwana akawa amerudi ndani, kwa sababu bwana Blani ni msanii ambaye anahitaji kutambulika zaidi, lakini pia anafoji maisha ambayo sio ya kwake, na akaanza kuongea kwa sauti sana kwa simu, huku akiendelea kumuomba rafiki yake kwamba anahitaji gari nyingine. Sasa na yeye pia ni siku nyingine pia alikuwa pia anasumbuka kuhusu kupata gari, kwa sababu yeye ni msanii ambaye anatamani kuishi maisha fulani ambayo sio ya kuonekana kwenye daladala au usafiri huu wa kijamii ambao watu tumekuwa tukiutumia. Hivyo basi bibia akawa ameweza kufahamu shida ambayo yuko nayo bwana mkubwa, akamwambia nahitaji niweze kukuazima gari ambalo ni la mteja wangu aliweza kuliacha. Blani akamwambia oh jamani, kumbe. Akamwambia ndio, yani huyo mteja wangu mimi nilikuwa namdai fedha, kwa hamna tatizo ni sasa bwana bibia ikabidi aweze kumwaga Blani na kuweza kuondoka, lakini Blani ni kwamba tu alikuwa ameitikia, lakini alikuwa haamini kabisa kuhusu hiki kitu kwamba bibie anaweza kumletea gari ambayo yeye anaweza kuwa anaifanyia matembezi yake. Basi bibie baada ya hapo akawa amerudi nyumbani na kuweza kumwambia dada yake kwamba nina mpango wa kuweza kumwazima Blani gari yangu awe anaitumia na awe anafanyia matembezi yake ya kila siku. Dada yake akawa tu anamsikiliza, lakini bibie akaendelea kumwambia kwamba ninamwazima, lakini simwambii kwamba hii gari ni ya kwangu mimi. Lakini bwana, ni ajabu kwamba huyu msichana ni kwamba ameweza kukabidhiwa mali nyingi sana na mzazi wake, lakini hapendagi kuzitumia wala kujionyesha kwamba ametokea katika familia ya kitajiri, bali tu amekuwa akipenda kazi za gereji. Dada yake akawa anamshauri, akamwambia haiwezekani, akamwambia yani wewe unawezaje kuanza kumpa mwanaume gari? Yaani unampa mwanaume gari? Akamwambia hapana, simpi, namwambia kwamba gari nimeliazima kwa rafiki yangu. Akamwambia basi sawa, yani wewe unachokiona ni sawa, uoga unafanya. Akamwambia ndio, mimi ninachokiona ni sawa nafanya, na sidhani kama kinaweza kaka kina shida. Akamwambia yani hebu jifikirie, yani unachukua gari yako ambayo mama yako alikuagizia ili uweze kuitumia, unaenda kumpa mwanaume. Basi bwana bibi akawa tayari ameshaamua kufanya hivyo. Sasa atafanyaje? Na tayari kashampenda mshikaji. Na baada ya hapo sasa akawa ameleta ile gari na mshikaji akawa ametoka nje kuja kuliona bwana. Alivyokuja akashangaa, yani gari ni kali kama ile ile ambayo washikaji walikuja kuichukua wakidai kwamba mwamba ameshindwa kuweza kulipia masuala ya kodi ya kuweza kutumia hilo gari ambalo ni la kukodi bwana. Mshikaji bwana akashangaa sana, akasema jamani, gari kama hii umewezaje kuipata? Lakini bibi alimtoa tu hofu, akamwambia hii gari ni kama nilivyoweza kukwambia mwanzoni kwamba hii gari ni gari ambayo ni kuna mtu nilikuwa namdai kiwango kikubwa sana cha fedha, kwa hiyo ameweza tu kuniachia, ni kama ya kwangu, kwa na mimi pia ninaweza tu nikakupa Ukaitumia kama ya kwako, wala hata usipate shida. Funguo ya gari hapo unaweza ukachukua. Mshikaji bwana alibakia tu anashangaa, lakini kama vile alikuwa na sita, lakini akamwambia bwana, nashukuru sana kwa kuniletea hii zawadi ambayo ni nzuri. Bibie basi akamwambia basi nahitaji kuweza kuondoka bana. Bibie ni kwamba anafurahi sana kuhusu akukaa karibu na huyu mshikaji, hata kumpa gari hili haoni kwamba ni shida, kwa sababu tayari anampenda huyu mshikaji. Na mshikaji bwana baada ya kuwa amebaki na hii gari hapa bwana, ikabidi kwanza aipige picha ili aweze kutamba nayo mtaani, kwamba kuambia sasa masela kwamba jamani, nimepata chumba. Basi mshikaji akawa amepiga picha nyingi sana ili kuweza kuwatishia masela zake ambao walikuwa siku zote akimcheka na kuweza kuwatumia katika mitandao ya kijamii. Basi ni kwamba siku ya pili ni kwamba ilikuwa inatakiwa waweze kutoka mtoko pamoja ana bibie. Bibie basi akawa ameweza kuja kwa sababu mshikaji alimwahidi kwamba kuna party ambayo anatakiwa aende kushiriki, na hivyo basi ndio maana alikuwa anatamani sana kuwa na gari kali. Basi bibie akawa tayari amekuja amepigilia suti zake, kama unavyoweza kufahamu, waga apendage kuvaga nguo za kike, anavaga nguo za kiume ili awe na muonekano kama mwanaume. Sasa bwana bibie akawa anajiangalia kidogo kwenye kioo, lakini alimuona mshikaji akiwa amekuja tayari kutoka juu huko uchumbani, na baada ya kuwa ameshuka hapa mshikaji bwana alianza kushangaa fulani hivi, lakini bibie alimwambia kila kitu kiko vizuri kwenye gari. Akamwambia okay, hamna shida, lakini sasa inakuwaje mavazi haya, unavaaje mavazi kama mwanaume jamani? Bibie alianza tu kushangaa na kuanza kujingatangata, lakini mshikaji alimwambia haipendezi, wewe ni mwanamke unavaaje suti tena? Na mimi mwenyewe tena nimevaa suti, inatakiwa ungevaa mavazi ambayo yanakutambulisha kama mwanamke. Lakini bwana mlango uliweza kufunguliwa na bidada mmoja alikuwa anaingia ndani, na mshikaji baada ya kumuona alimuita oh baby. Macho yake yote aligeukia kwa huyu mrembo ambaye alikuwa anakuja, na baada ya kumuona akasema oh baby kabisa jamani, karibu nyumbani tena. Basi baada ya hapo wakawa wameweza kuhagi. Of course kwamba huyu jamaa huyu ni girlfriend wake ambaye yuko naye. Kitu hiki kilimfanya Osana aweze kushangaa na kujikuta akiwa katika hali tu ya mshangao akiwaangalia. Na huyu bidada bwana alianza kujinyosha nyosha hapo kwa mtindo fulani, akaendelea kumsogelea mwamba na kuanza kumshika kimahaba, na akaanza kumtemea maneno makali huyu msichana. Hivi unafanya nini hapa? Usiendelee usome nani, nimeambiwa kwamba uendelee, nenda kwenye gari huko. Basi mshikaji bwana akabakia na mchumba wake hapa, wakiendelea pia kusalimiana kama hivyo unavyoweza kuona. Basi wakawa wameweza kuingia katika gari ili waweze sasa kuondoka, na bibia ambaye sasa ni Hosana ndiye dereva ambaye anayewaendesha kuwapeleka katika hiyo party. Lakini sasa yeye kwenye party hiyo itabidi tu aweze kuishia nje kwa sababu ameshapigiwa tayari maneno makali ya kwamba amevaje mavazi ya kiume. Basi baadaye wakawa wameweza kurudi baada ya party, na baada ya kuwa ameweza kufika nyumbani ni kwamba mshikaji bwana alikuwa amekunywa sana, hivyo bibia ikabidi aweze kushuka na kwenda kumfungulia mlango ili aweze pia kumsaidia kuweza kumuingiza ndani, kwa sababu mshikaji bwana alikuwa amekunywa pombe mingi sana na akawa hata hawezi kuweza kujisimamia mwenyewe. Basi bibia ikabidi aweze kuchukua jukumu la kuweza kumbebelea, na kumbuka tayari hapa ameshaweza kumpeleka kwanza girlfriend wake nyumbani, na hapa sasa anakuja kumrudisha bwana Brian nyumbani pia. Sasa hii kesho yake asubuhi Brian ameamka akamkuta bibie bwana amelala hapo kwenye kochi. Kumbuka walirudi mida mibaya kwa bibie kuweza kurudi nyumbani, na akaweza kuonyesha moja kwa moja jikoni ili aweze kupata maji. Bibie bwana alikuwa bado ameweza kusinzia, na kwa sababu hiyo basi bibie hakuweza kushtuka kwamba Brian ameweza kuamka na kupita hapo sebuleni. Brian bwana akawa ameelekea jikoni na kuweza kuchukua maji, lakini kabla hajaweza kurudi chumbani bwana Brian alijikuta anaiona nyashi fulani hivi imekaa kimtindo, ikabidi kwanza aweze kusogea ili aweze kuzumu vizuri, aweze kumwangalia mtoto wa watu akiwa amepumzika hapo, na akaanza kumwangalia kimitindo fulani hivi, ni kwamba alianza kama kumeza mate kimtindo, kama unavyoweza kufahamu bwana wanaume, wanaume. Sasa bibie bwana akawa tayari kashaweza kushtuka katika usingizi, na Brian akamsalimia habari za asubuhi. Bibie bwana akaweza kushtuka, na Brian aliendelea tu kuangalia uumbaji wa Mungu na kuendelea kumezea mate. Na bibie bwana baada ya kuwa ameamka aliweza kumuuliza, oh boss, umeweza kuamka nawe? Akamwambia ya, niko salama, niko vizuri mzima. Basi wakawa wameweza kusalimiana, na bibie bwana akabidi sasa aweze kuvaa viatu ambavyo alivyokuwa navyo. Brian akamwambia pole bwana kwa kuweza kulala hapa. Akamwambia basi hebu kwanza chukua maji hapa uweze kunyosha vizuri kolomeo lako, ni maji kidogo yenye uvuguvugu, kwa hiyo yatakufaa. Bani bwana akaweza kumpatia hayo maji. Sasa hapa ni siku nyingine tunamwona bibie alikuwa amerudi nyumbani, lakini bado alikuwa katika hali ya usingizi. Dada yake akawa amerudi akamuuliza, vipi, kuna shida gani, mbona? Akawa amekaa hapa pembeni. Basi baada ya kuweza kuweka kwanza mikoba yake na vitu ambavyo alivyokuja navyo, wakaanza kutia sasa sana. Kitu ambacho kilichokuwa kimemchosha, alimwambia dada yake kwamba ameweza kufahamu kwamba Brian amekuwa na girlfriend ambaye amekuwa akitoka naye kwa muda mrefu sana. Dada yake alishangaa akasema, hey, kumbe ndio hivyo tena. Sasa nilikwambia, umeona sasa kinachokuja kutokea. Haya sasa angalia unachoenda kukipata, na gari tayari ushampa anaitumia, alafu sasa hakuna chochote ambacho anachokipata. Basi bwana, baada ya kumuona kwamba mdogo wake haelewi, basi Vicky aliamua tu kuweza kuinuka na kuelekea chumbani, kwa sababu tayari ameweza kufahamu kwamba mdogo wake ambaye ni Hosana ni kama vile ameyakurupukia mapenzi. Sasa hii ni siku nyingine hapa tunamuona Hosana alikuwa amekuja na kumkuta jamaa katika hali ya kutokuelewana na mpenzi wake, na walikuwa wakigombana sana, lakini baada ya kuwa Hosana amefika, huyu bidada bwana aliweza kupoa, akaanza kumwomba msamaha Brian na kuanza kumkumbatia katika hali ya mahaba sana na kuanza kumbembeleza, kitu ambacho Hosana kilikuwa kinamuuma sana. Na kama unavyoweza kufahamu, siku zote wanawake waga wanafahamiana, yani waga akitazamana tu kwenye macho anajua kabisa huyu mtu anamtaka bwana wangu. Na ni kweli kabisa kwamba Hosana alikuwa akimpenda Sana Brian. Lakini sasa atafanyaje? Ni kwamba yeye ni mtoto wa kike, kuongea mara nyingi waga hawawezi bwana. Basi Brian akazidi kutia makisi na huyu mpenzi wake walikuwa wakielekea chumbani. Osana tu alibakia akiwatazama, yani kama movie vile linaendelea, huku ajui atafanyaje. Alirudi nyumbani bwana akiwa katika hali ya kinyonge sana na hakujua atafanya kitu gani. Na baada ya kuwa amefika hapa nyumbani, chungu yake yote alishia kwa dada yake, alishia tu kumuelekeza na kumuelezea jinsi alivyokutana na visanga huko nyumbani kwa Brian. Of course kwamba Vicky mwenyewe anafahamu kwamba mdogo wake anapenda sana Brian, lakini kuongea ndio tatizo. Na yote kwa yote ameishia tu kumtendea vitu. Akamwambia sasa sikiliza, kama hautamwambia, lakini pia kama hautabadilisha muonekano wako, Brian hawezi akavutiwa na wewe. Inatakiwa ubadilishe muonekano wako, uanze kuishi kama mwanamke. Lakini bibi ambaye sasa ni Hosana akanamsikiliza tu dada yake, lazima uvae kama mwana, vitu kama hivi lazima uvae. Akamwambia dada, mimi siwezi kubadilika muonekano wangu, nampenda, atanielewa tu kwamba nampenda. Siku zinavyozidi kwenda, dada yake akamwambia ho, sidhani. Sasa hapa sana ni siku nyingine, ni kwamba tunamwona mkali ambaye ni Brian alikuwa yuko anasalimiana na rafiki yake ambaye ni siku nyingi sana hawajaweza kuonana, na bibi hapa aliweza kukatiza katikati yao. Macho ya James akawa amemtazama sana kwa umakini bibie, lakini Brian alimwambia mwanangu, ni muda wa kutoka kwenda kula bata. Basi bwana, mimi nikukaribisha katika mwendelezo ambao unaofuatia hapa, tuje kufahamu kwamba itakuwaje. Je, binti atafanikiwa kuweza kupata moyo wa mwamba? Hebu tuende tukaangalie. Nikukumbushe kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapoweza tu kuingia. Karibu sana.